Ninakusalimu popote ulipo mpenzi mtazamaji, hujambo? Rais William Ruto amelazimika kuahirisha ziara yake ya eneo la Gusii ambaye alikuwa na kusudiwa kuanza wiki hii eneo la Gusii, na alikuwa amepangiwa pindi tu atakapomaliza ziara ya Luo Nyanza ataingia Gusii Nation, maendeleo mawili matatu, alafu aweze kupembeleza the Kisii people wampe kura. Lakini kulingana na taarifa ambazo zimeweza kutolewa na Sylvanus Osoro, kiranja wa walio wengi katika bunge la kitaifa, amesema hivi: Gusii, good afternoon. Owing to colliding of the official duties, we wish to inform you that the planned visit to Gusii by His Excellency the President has been moved forward by a week. We will share a new itinerary tomorrow. Sorry for any inconvenience caused. Osoro anajaribu kufanya hili swala liweze kuonekana kwamba ni jepesi, lakini kuna kitu ambacho hamuelewi. Mimi nimeshinda mashinani and I can tell you the fact what made President Ruto to postpone his Gusii tour. 5 was it 5 or 3 day tour to Gusii region. Wabunge walikuwa wamepewa pesa kumobilize wananchi. I saw a certain MP mwenye Gachagua aliita Muhindi, the Nyaribari Chache MP, Honorable Zaheer Jhanda, akipea watu 1,000 1,000 1,000 1,000 waimbe tutam, alafu rais akikuja wamkaribishe. Imagine umati mkubwa zaidi ya watu 400 kama si 500, wote wanapokea 1,000 1,000 1,000 1,000. Na ndio unaambiwa kwamba Kenya hakuna pesa za maendeleo, na unaambiwa kwamba oh, tuliingia afisini kipindi ambapo Uhuru Kenyatta alikuwa ameiba pesa zote. Hizi zimetoka wapi? Mobilization ya hali ya juu inafanywa kuja kumkaribisha rais. Rais alikuwa amepeana pesa ili aweze kukaribishwa eneo la Gusii, lakini amelazimika kuahirisha hiyo ziara.
We are going to tax you. Mupende msipende. The taxes are going to be very punitive.
Kwa hivyo katika hii kanda, mpenzi mtazamaji, ninaomba niweze kukueleza kwa moyo mkunjufu ni kwa nini Rais William Ruto aliahirisha ziara yake ya Gusii Nation maybe kuelekea mwezi wa 4. Mimi ni mtangazaji wako Bwana Ezra, ninakuomba tafadhali subscribe, Like video alafu sambaza hii video tafadhali. Kuna sababu moja, sababu ni mbili, lakini moja kuu, kuna makosa ambayo William Ruto alifanya machache tu. Sijui ni watu wake ambao wanapanga hii mipango waliweza kufeli President Ruto na ikabidi aende kukaa chini kustrategize. Kuna hii reli ambaye aliweza kufungua upande wa Narok, akasema inaenda all the way to Kisumu, from Kisumu to Uganda. Do you know that hiyo reli haipiti Kisii, haipiti Nyamira, inapita Narok, iende Bomet, iende Kericho, alafu iende Kisumu, alafu iende Uganda. Kumaanisha katika mipango yake William Ruto ya reli alisema kwamba eneo la Gusii halina haja na kukuwa na reli. Sasa kipindi ambapo rais alikuwa na launch ile reli upande wa Narok, Wakenya walipata mwelekeo wa ile reli, wakaona Nyamira na Kisii hazijaguzwa na hiyo reli. Sasa the people from the Gusii region wakasema kwamba watakula hizo pesa za rais, alafu watamuuliza maswali ambayo wako nayo. Watamuuliza, ulikuwa unasema kwamba Gachagua ni mkabila, ulikuwa unasema kwamba Gachagua alikuwa anataka kutenga kabila zingine, mbona umeweza kutenga eneo la Gusii, haujaweza kulihesabu kwamba nalo ni eneo ambalo linahitajika kukua Kenya? Umeweka reli kwingine, lakini Kisii au Nyamira haujaweza kuihusisha kivyovyote. Inaonekana kwamba Intelligence Information NIS na inaitwa National Intelligence Service inaonekana ilikuja kwa ground. Unajua kipindi ambapo rais anaenda mahali, kuna watu ambao hauwezi ukajua jinsi ambavyo wana dress. Naweza nikakuja kwenu nijifanye kwamba ninazungumza na nyinyi, niwaulize, unaona President Ruto atachukua kweli kutoka Kisii kura? Alafu mtaanza kuropokwa. Utapata kwamba ulikuwa unaropokea NIS, National Intelligence Service. Hao ndio wanakusanya information, wanaambia rais. Inaonekana kwamba these people, they came to the ground and they heard what people were saying. After getting the information, after collecting the sufficient information, they returned back to the president na wakamwambia president, pale chini si kuzuri, haya mambo ya reli ambayo haukupitisha Kisii pale si kuzuri kabisa. The people are hungry with you. The people are angry with you, Mr. President. Sasa wacha nikueleze, sijui William Ruto ataficha uso wapi, kwa sababu wananchi wamekasirika. Exactly, wamekasirika. And that is the reason as to why mimi ninafikiri kwamba iliweza kumlazimisha akaahirisha ziara yake eneo la Gusii. Number two, the ground is slippery. Why am I saying that the ground is slippery? Hakuna maendeleo ambayo ameweza kuyafanya kwa ground. I'm telling you the truth. William Ruto inaonekana alipiga hesabu moja mbili tatu, akaona eneo la Gusii hajafanya maendeleo, ataenda kulaunch nini? What he has been launching in Gusii is what he was supposed to relaunch. Number one, alikuwa anakuja Kisii aelekee kuna ile nini ya Cancer Center, Kisii Cancer Center ambayo iko opposite Kisii High School. Hiyo President Ruto ameitembelea for almost 6 times, na hapo ndipo alikuwa anaenda, na ile nyumba haijakamilika. Kutoka hapo amekuwa akiimba tangia alipoingia madarakani 2022, amekuwa akiimba Suneka Airstrip. Pale ndipo tena angeenda tena aseme kwamba ametenga.
Sasa alipopiga hesabu moja mbili tatu, ikaonekana kwamba hana maendeleo ambayo ataleta pale. Imerudi aende kujichanga, aende kupanga mambo mawili matatu, ndiposa akikuja awapange wa Kisii. But the ground ni slippery, ni mbaya. I'm telling you the truth. Ground si mchezo, ni kubaya. And that is the reason as to why the president had to postpone his Gusii tour. Number 3, the youth hawana kazi, vijana hawana kazi. Waliahidiwa kwamba watapewa kazi, ila kitu ambacho wanapokea kutoka kwa viongozi wa kisiasa ni matusi, ahadi za uongo, siasa ambazo haziishi. Hayo ndiyo mambo ambayo vijana wanapokea kutoka kwa serikali: siasa, matusi na kulengwa. Na vijana na wao walikuwa wamejipanga kumuuliza rais, bana, hizi 1000 ambazo unapeana zitasaidia nini kipindi ambapo ulikuwa unapaswa kutupea kazi ambayo inadumu? Sema nasi wazo lako. Wazo lako ni lipi by the way? Sema nasi wazo lako tuweze kuliona. Mimi ni mtangazaji wako bana Ezra.